Sasa tunaanza kazi. Nitawaambieni wakati wa kusimama. Mama yetu nitaomba tupige makofi mengi na vigelegele. Leo ni siku kubwa kwa Watanzania. Hakika ni heshima kubwa kwa Watanzania. Magufuli jembe. Safi kabisa. Mheshimiwa Rais anawasili sasa hapa. Wote vigelegele, Magufuli oye!
13 kule. Ukilala unawaangalia kiboko, utawaangalia mamba wanavyotambaa pale kwenye mto. Hela zinaingia na hela zinalipwa kwa dola, kwa mabilioni. Sina uhakika kama serikali inapata pesa. Ndio hapo Watanzania mtambue kwamba tutalaliwa, tutaendelea kulaliwa mpaka tutapasuka, tutakuwa kama vono. Wakati wa kuchangamka ni sasa. Ukikubali kulaliwa kila siku utaumia. Sasa ninyi mnacheka hii ya kulaliwa nyingine. Hii ya dhuluma, sio ile nyingine ambayo hamna kudhulumiana. Kwa hiyo Wizara ya Maliasili, kagueni hiyo eneo. Leo nimelala kule na niliamua kuja kulala hapa. Kule kuna hoteli, chumba kimoja ni dola 3,000. Watanzania wengi hamjui. Lakini kuna nyumba kule, kuna hoteli nyingi. Chumba kimoja dola 3,000. Na watu wanalipa kule, wanakuja na ndege wanapaki mle, wanakuja wanapumzika, wakishamaliza wanaondoka na ndege wanaenda Ulaya. Sina uhakika, Waziri wa Maliasili na Utalii, kama mnajua hizo fedha huwa mnakusanya percentage ngapi. Sina uhakika. Nataka niwaeleze ndugu zangu ukweli. Sina uhakika kama vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vinafahamu ni mali ngapi huwa zinasafirishwa kutoka hapa. Hiyo ndiyo Tanzania.